Ifuatayo ni taarifa ya ufunguzi wa mashimo ya mchanga kwa matumizi ya wananchi na miradi hapa kwetu Zanzibar. Wizara ya Maji, Nishati na Madini inapenda kuwajulisha kuwa tarehe 22 mwezi wa 12 2023, kesho, inafungua maeneo mapya ya kuchimba mchanga ambayo ni shamba la Bi Taifa Hamadi Hamisi liliopo shehia ya Mangapwani, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Shimo hilo ni kwa ajili ya matumizi ya wananchi na shamba la ndugu Kamna Ali Abedi liliopo Donge Mchangani, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya matumizi ya miradi. Aidha, Wizara ya Maji, Nishati na Madini inafunga shimo la ndugu Suleiman Shabani Chasama liliopo Zingwezingwe ambalo lilikuwa likitumika kwa matumizi ya kawaida ya wananchi. Na vile vile tutafunga shimo la ndugu Hafidh Amur Muhammad liliopo Donge Mchangani ambalo lilikuwa likitoa huduma kwa miradi. Shimo la Bwana Hafidh tunaweza tukalirudia baadaye kwa sababu kwa sasa halifikiki kutokana na mvua zinazoendelea. Ndugu wananchi, katika utaratibu wa kupata rasilimali zisizorejesheka, Wizara inasisitiza kwamba bado bei inabaki ni ile ile na utaratibu wa kuomba maliasili hizo utabaki ule ule. Aidha, Wizara inaendelea na utaratibu wa kupitia bei zilizopo sokoni na karibuni itatoa bei elekezi kwa maliasili zote zisizorejesheka. Pia napenda kutoa msisitizo kwa waombaji waombe mchanga kulingana na mahitaji yao na si kwa kufanya biashara. Mchanga utachukuliwa kutoka eneo la uchimbaji na kupelekwa sehemu ya matumizi. Ndugu wananchi, naomba kuwasisitiza tusiharibu mazingira yetu kwa kuchimba mchanga maeneo yasiyostahiki, na kwa yoyote anahitaji mchanga kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi afuate utaratibu uliowekwa na wizara ili apate huduma hiyo bila usumbufu. Ndugu wananchi, naomba kusisitiza kwa mara nyingine tena, ni marufuku kuweka soko la mchanga maeneo ya Taveta na yale mengine ambayo tayari yameanza kurejea. Hili naomba nirudie tena, maeneo ya Taveta na sehemu nyingine zote ambazo zimeanza kurejesha biashara ya mchanga ni marufuku. Mchanga utatoka sehemu ambao unachimbwa na utakwenda sehemu ya matumizi kutumia magari yote hayo ambayo yamesajiliwa kubeba maliasili zisizorejesheka. Baada ya hayo, naomba niwashukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza.